Matukio Live TV, habari.
Naitwa Omari Itambu Amas, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wasioona Tanzania, na kimsingi tupo Mwanza na kilichotuleta kikubwa ni maadhimisho ya maandishi ya wasioona kwenye mabano Braille. Na kwa nini tunaazimisha maandishi haya? Kwanza, moja ni kutambua mchango wa mgunduzi wa maandishi haya ndugu Louis Braille ambaye alizaliwa Januari tarehe 4 na dunia huadhimisha kila tarehe 4 ya mwezi wa kwanza. Lakini sisi Jumuiya ya Wasioona Tanzania tumeamua kuadhimisha mwezi wa pili kwa sababu ya kuzipa nafasi halmashauri zetu kuweza kutuletea wadau. Kwa hiyo ndio maana tumeazimisha mwezi wa pili. Kwa sasa, kwa mfano, kwenye mafanikio chini ya Dr. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alipoingia tu, kila mtu nafikiri Tanzania anakumbuka kulikuwa na fedha za Uviko ambazo alitenga na kuchapisha nakala za vitabu za wasioona, nakala 10,000 ambazo zilisambazwa shule ya msingi na shule za sekondari. Hilo ni fanikio kubwa katika serikali ya awamu ya sita. Lakini jambo la pili, serikali imeendelea kununua vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha wasioona wanaweza kupata kujifunza bila matatizo, kwa maana ya vifaa vya kuandikia kama Perkins Braille, vibao, na siku hizi Braille imesogea mbele toka analog na kuja digital, kwa maana kuna vifaa vimeanza kuingia kama Orbit Reader.
Okay, naitwa Mashkura Habibu. Mimi ni mwalimu, nafundisha shule ya msingi Kaigara, wilayani Muleba, mkoani Kagera. Lakini kwa sasa nipo chuo kikuu cha Dar es Salaam, najiendeleza katika shahada ya uzamili ya uongozi na utawala katika elimu, yani Masters of Education Management and Administration. Huwezi kusema elimu haikosi mapungufu, mapungufu yapo, na tukasema angalau sio kama zamani, kwa sababu zamani ilikuwa wanafunzi wanaenda shule hawakuti walimu. Mzazi akishaona, kwanza mzazi ana mtazamo hasi kwamba mwanafunzi hawezi kusoma. Sasa ampeleke shule alafu akute mwalimu hamna, anakata tamaa zaidi na kuamua kumrudisha mwanafunzi nyumbani. Lakini kwa sababu ya jitihada ambazo serikali imezifanya, angalau idadi ya wanafunzi wanaoingia vyuo vikuu inazidi kuongezeka kila mwaka kwa sababu ya ongezeko la huduma nzuri zinazotokea huku chini.
Naitwa Mwalimu Isa Omar Kambi, ni afisa elimu maalum, afisa elimu maalum wa jiji la Dodoma, lakini pia ni mwenyekiti wa Umoja wa Maafisa Elimu Maalum Tanzania, kwa kifupi inaitwa UMEMTA. Nimefurahishwa sana na mkutano huu wa Braille, kwa maadhimisho haya ya Braille kitaifa. Sisi kama maafisa elimu maalum Tanzania tunayo pia majukumu mengi ya kufanya katika swala zima la Braille, ikiwa ni pamoja na kusimamia kuhakikisha wanafunzi wenye mahitaji maalum hasa hasa wenye shida ya uoni, kwa maana ya wasioona, wanapata fursa ya kupata elimu kupitia maandishi haya ya Braille. Kwa hivi tunahakikisha vitabu vinavyoletwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza kabisa ni rais pekee ambaye ameitazama kwa jicho la namna yake tasnia hii ya elimu maalum. Japo na wengine walifanya, lakini na mama naye amekuja ameongezea vitu vingi sana katika tasnia hii. Tutaona sasa hivi tunagaiwa vitabu mpaka level ya sekondari ambako kule nyuma kidogo havikuwepo, na sisi tunavipokea wote maafisa elimu maalum wa msingi na sekondari, na tunavisambaza na tunahakikisha vinawafikia walengwa na vinatumika.
Anga ni mwakilishi wa mkurugenzi wa elimu maalum kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Katika kongamano hili linalohusiana na siku ya Braille, serikali inathamini Na kutambua umuhimu wa siku hii, kwa sababu kupitia siku hii serikali pamoja na wadau wengine wanapata nafasi ya kujadili kuhusiana na mafanikio yaliyopatikana katika kuhakikisha elimu kwa wasioona inapatikana, inatolewa, lakini pia kujadili changamoto mbalimbali ambazo pengine bado zipo na kujadili pia mikakati jinsi gani ya kutatua hizo changamoto kwa lengo la kuhakikisha kwamba elimu iliyo bora na iliyo bora inayolenga kuwawezesha wasioona kujitegemea inapatikana.
Matukio Live TV, habari.